Yes, hamjambo wandugu wapendwa, habari yenu? Asubuhi njema, asubuhi ya baraka, asubuhi ya neema, asubuhi njema kwenu nyote ambao mmekuwa kabisa katika nchi mbalimbali kama vile Amerika, Asia, Oceania na mahali pote ambapo unapokuwa. Wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolo Mboka. Nimekuja kabisa, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ni mimi hapa bwana eh? Najua kama nyote mlikuwa chonjo kabisa mkichunga msikie Kolo Mboka nini anaenda kutamka. Nawaambia kama hapa deja kazi ina demare, wakati imefika Ambao kabisa inabidi tuwapatie moja kwa moja kabisa, kama kawa kazi yetu inaendelea kabisa katika hali nzuri, tena hali ya kupendeza, na tukiwaambia tu ya kwamba Minembwe kule make ni moto kwingine. Jana Minembwe jana le 30 siku ya independence, wakati yenye wengine bote walikuwa biko wanaangalia sike kitu gani ambayo kinawezekana katika siku ya independence. Avion ilikashuka Minembwe. Hii avion ilishuka Minembwe ilitoka wapi? Hii avion ilikuwa naenda fanya nini Minembwe? Nipe habari nikupe ingine. Avion ya Petit Porteur ambayo ilikuwa ilishazoea kuleta madawa na kuleta mamunition. Hii avion inasema ilikuwa inatokea Cyangugu, donc ilikuwa inaleta mamunition ninaleta madawa avec basoda. Bilikuwa avion ilishuka ikapakula, sasa ilianza panda hapa kwa aerodrome ya Minembwe, drone H4 iliona ikaipika, avion ikasambuka. Nikwambie tu kama drone jana iliacha rage, mimi nakwambia uko Minembwe Twirwaneho yote ililia biko mkilio juu bamekufisha ba generale bawili ba M23 na kolonele umoya na mabikwarasa. Mabikwarasa ni usoda bule wenye habuna mapete, mabikwarasa bulikufa sanzige. Nikwambie tu kama mambo iko matata ndugu zangu. Ndugu zangu kabisa, waza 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 shu batoto ya mama, biko nguvu, biko nguvu na banafanya kazi kiasi kikubwa. Hapana mzaa, hapana ile bitu yenye tulikuwa na cheza cheza. Kwa leo hakuna mzaa. Nikwambie tu kama Bilambo Bishambuke ngoma nzito huku Minembwe anabaachia rage, mimi nakwambia. Ewane, mimi nakwambia bitu biko matata matata sana kabisa, sababu ngoma nzito anaendelea kupigana pamoja na Twirwaneho huku ngambo za Minembwe, akiwa pamoja na RAD, akiwa pamoja na CNPSC ya Amuli ya Kotumba, maana wamejigawanya ngambo yote kwa kupiga hawa wa Twirwaneho. Twirwaneho banaipiga mpaka inakimbilia Mumbala, ndio kwenye inakimbilia, na hapa kabisa inaonekana kabisa kwamba wameshindwa huku Minembwe kabisa, kunaonekana ya kwamba Minembwe tombe sur les mains de Wazalendo. Yani nikwambie kama sai Minembwe inakuwa sous contrôle, donc ni kusema aerodrome ya Minembwe iko sous contrôle ya Wazalendo kwa muda huu tuko tunaongelea. Na hapa kabisa ya aerodrome balipigaka mo mabombe, lakini tena bale bakaaji ya pale Minembwe pembeni ya aeroport wote bakaenda tena bakafunika ile mashimo, na hapa kabisa ikaonekana kwamba hawa wakaaji wa hapa wanachanganaka na Twirwaneho ili kwamba wapate kufanya mauaji. M23 Twirwaneho banaichangilia, banaipiga maraba mubaya sana. Bazalendo banasema hivi, kila population wa Minembwe mwenye batajiona anajichanga na adui, ukuwe baba, ukuwe mama, ukuwe mzee, bakikuona tu unajichanga na adui pale Minembwe kuko batu ba population benye biko nakamata mabunduki na mipanga, banaanza ingia nabo muvita sehemu nabo ni batwirwa na muko munajiletea lukubwa. Banyamurenge bale banaitwa Banyamurenge, bale bashajiita Banyamurenge, bashajipatia kabila ya Unyamurenge, bale bajamaa be banasemaka sambo abiko bakongoleme ni Banyamurenge. Sasa tunajiuliza ile Murenge ni nchi gani, ni nafasi gani Mkongo kwenye kuna kuwaka njo batu tu ya pale. Tunabambia hivi, muikale mzuri bandugu yangu, musije mukaingie majaribuni kama munataka mupate amani duniani. Muache kujichanga na wabaya, muache kujichanga na wabaya, eh? Munaanza jikutana, mtajikutana munakosa nafasi ya kuishi kui dunia, piske mutakuwa batu benye wala mutakuwa cible kuwa watu wabaya duniani na mtakosa fasi. Unaona Amerika ile inaanza sema ba réfugiés congolais benye biko mu Rwanda barudie kwabo na benye biko Mkongo nao barudie Rwanda. Donc unaona kama déjà nyewe munasema nyinyi Banyamulenge mutakosa fasi, mutakosa fasi ya kuikala. Rwanda babapendake, ababapendake, abapendake hata saa moya. Alors munaanza piga bandugu yenu bakongomani, munaanza piga bakongomani, mutaona cha mtema kuni. Acha niwaambie kama mutakosa fasi duniani sababu munaanza kujichanga na baadui. Mie sitashindwa kuwaambia ukweli, mimi nitasema ukweli wangu wowote ule mpaka hadi mwisho dunia itaisha, ama hadi mwisho mimi nitatoka duniani, nitakuwa nawaambia ukweli tu. Lazima mtoke mujibague na aba watu batenda maovu, si vizuri sana. Mubaki nafasi moya. Unajikutana mama mzima navala libaya, iko na Biblia mikono, lakini na bunduki mu mikono mwele kikwembe yake. Ndio vile Minembwe biko. Unakutana baba mzima tate wa papa iko na fimbo mukoti mko bunduki. Sa unajikutana hautayua tena bale Batwirwaneho, mara nyingi hautabajua tena, lakini hivi balishatambulika, balishajulikana kote kwenye biko mshimu yenye biko ndani, balishatambulikana, eh? Ngoma Nzito tabachia raje kule, bazalendo batabachia raje kule, amutaonaka tena jua, mutaza kimbia mapori, mutakuwa baangaishi kudunia. Sasa mwache bile benye muko ndani, mubiache bandugu yangu, sawa vile ninavyowaambia ni kweli kabisa, inabidi kabisa kuacha na kutoka kabisa katikati ya watu wabaya. Hamwezi piganisha udongo na munasema ya kwamba nyinyi ni wenye udongo ile, mtaipiganisha mtapiganisha mizigo ya baba wenu. Bamingi balikufa biko banabambia mutoke, muachie bakongomani baongoze nchi yabo, mukabaua peke yako. Sawa vile Mariamu, mama Mariamu alikufa iko nabambia muache, muache hivi vitu vyenye muko ndani, damu itamwangika mingi sana kwenu. Munakatala, munenda munamuua. Wengine walikia wanabambia muache, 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 munakatala. Sasa munaanza ona kwenye vitu viko vinaenda, munaanza ona kwenye vitu viko vinaenda. Ha. Mimi nawaambia bandugu yangu, mutoke katika njia mbaya ya kusaidia shetani kufanya kazi kudunia. Hii munasema sasa nyinyi mnakuwa batu ya maombi, mnaombaka sana kushinda wengine duniani.
Njo batakatifu, mais nyinyi njo babaya ba kwanza, eh? Nyie njo mko mnafanya mauaji sana, nyie njo munafuchika batwirwaneo kule yulu, nyie njo munafuchika ba M23 na munaanza kujitapa sisi yetu ko ba Twirwaneho M23. Mutoke mubile, mutoke mubile. Ini appel mimi nabaambia mutoke mubile. Mkitaka tena naweza waambia na kulugha yenu muone kama tunabayua. Mutoke mwabile, mubitoke ndani, musisaidie bagaidi, musisaidie bagahoko, musisaidie batu benye biko ba incompétents. Nchi yenye libalea, nchi yenye libapokea, bananza kuinyambia ku mikono. Njo aba ba Twirwaneho, ba M23, batu benye habana nani. Ha. Président Fatshi Béton, le meilleur, le grand, le garant de la nation, alitoa hotuba nzuri sana. Nipeke mulisikia, alifanya hotuba nzuri sana ambayo ilikuwa utamu kabisa, na anaremercier maongezi yenye ilikuwa kule Washington, signature ya Washington anairemercier, anaremercier maongezi yenye ilipita Doha, anaremercier maongezi mahali pote kwalipita maongezi yao, na anasema hivi yeye anatia macho yake ku Est, mahali ambapo kunapita magumu ya mingi sana, batoto ya Est banalumia roho, maisha yao inakuwa bloqué. Anasema ya kwamba atatia akili yake kule hapa ku Est. Donc ni kusema wakati ya kujenga nchi ataanzia ku Est. Ndio vile anasema, na anasema ya kwamba ewane batoto ya Est banalumia roho, il faut sasa nabo bafurahi sasa. E il faut na shie tufurahi basi hata kidogo kwanza, eh? Tusikuwe unaona mauaji tu, tukuwe unaona na shie mafuraha, tuone na shie gari ya moshi inafika kwetu, ama train inafika huku kwetu, tuone shie mabarabara za mzuri, maboulevard, na shi tuone hata basi ma éclairage public za mzuri, eh? Na shi tuone hata na shi tunaingia mkabomengo dibi tujenge ma vrai building za danger Bukavu, Goma, eh? Na shi tuone hata, eh? Na shi tuone hata mabitu ya mzuri, tuone hata na shi batoto wetu banasoma banarudia kwa masomo mukabisi, butamu. Ile ni mabitu mwenye inaweza kuwa ya butamu sana, ya mzuri tena ya mzuri sana. Na anasema vita iko karibu kuisha, lakini tuendelee tu kupambana na tuendelee kujitoa damu, mwili na nyama, tuendelee kujitoa kabisa, na tutajitoa tu na mambo itakuwa mzuri. Mais sijue kwenye wale bagahoko batapita, Les gens bale wenye bakadere, mutapita wapi bandugu yangu? Nyewe mulikuwa mbele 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 sana, eh? Mutapita wapi? Ni mimi wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa niko pamoja nanyi mahali hapa ili kwamba nipate kuwapatia moja kwa moja habari yenu. Ni vile nipate kuwapatia kichakula chenu cha kila siku. Hii ni asubuhi ya asubuhi, na tutawapatia asubuhi, mchana, tutawapatia kila kitu kyote, tutawapatia habari, yani butamu yenu mtenda mnapata butamu, eh? Yani kuanzia muda huu tunaanza nawapatia butamu zenu kama kawaida, yani kama vile mnamjua Kolo Mboka mwenyewe, yani butamu kuingine nda napata butamu yako bila shaka, mwenye wivu ajinyonge. Yani tunakuwa tu hapa ili kwamba tupate kukupatia moja kwa moja yako, moja kwa moja yako utapata kabisa bila shaka. Ni vile ndugu yangu, jana ngambo za Chiragabwe toka kwa mtu aliniuliza sasa Kamisimbi ni wapi? Kamisimbi ni yulu ya kwa Maria Kachelewa, unatoka tongi kama uko unapanda njia ya Burega, ile barabara ya kwenda Burega ndio wanaita njia ya Burega. Wakati uko unapanda unafika kwa Maria Kachelewa, unaendelea unafika Chiragabwe. Ukishafika Chiragabwe ndio unafika Kamisimbi. Na wazia ni vile kutoka Kamisimbi unafika Kumashu, huko nenda ngambo za Walungu kule, unashuka mpaka huko nenda Burega kule Mamwenga mawapi ya vile. Alors jana kule Chiragabwe bazalendo balifanya réunion na population, balifanya réunion na population asubuhi na 8h30. Population ikakuya bakayambia tuko hapa pamoja na nyie na tuko visible, tunaonekana hapa kabisa. Hapa ni mètre kidogo kufika Bukavu. Bale wanasemaka oh, hatukwake Beke, hatukwe Bukavu, oh, tushakamata hapa. Déjà tuko mu ville ya Bukavu, ni 30 minutes kutoka pale kufikia mpaka kwa essence Major Vangu ni 30 minutes. Kutoka Kamisimbi ama kule Machiragabu kufika Bukavu ni 30 minutes kwa migulu ya bazalendo, 30 minutes kabisa, juu ni kushuka kabisa na moto yote. Alors bakabambia kama tuko déjà mu ville ya Bukavu na hakuna mwenye atatutosha hapa mu ville ya Bukavu. Kwa hiyo wakati bana lancer message yabo, banaambia bagahoko benye biko mu ville ya Bukavu, aseme tuko na hasira na nyie moya ya kabambi sana, na ni lazima mtoke mwele muji, mtoke mu centre ville juu tunakuya. Mwanze tafuta kwenye mtakimbilia, kama mtapita mumai, kama mtapita mukilima, kama mtapita chini ya moto, mkimbie mwende juu tunakuya na moto ya nguvu ya Mungu, les anges ya Mungu haba. Nakwambia kweli, bazalendo ce sont des anges Mungu alituma kwa ajili ya population ya Congo hii ili kwamba wapate kuwa libéré total. Mimi naambia tunaenda sasa ona indépendance ya mzuri, tunaenda ona sasa liberté ya mzuri. Donc à partir ya bazalendo kukamata ville ya Bukavu, vie abondance inaanza. Donc paradis, Kongo inaenda kuwa bien paradis, puisque hakuna tena mtu mwatachezeaka Kongo kienyeji. Hautakuyaka tena mkongo gisi unaingiaka tu, mon frère, hautakuyaka mukongo sa mtu meko nenda mudushe wala mtoilette, hapana. Mimi nakwambia ni kweli, hautakuyaka tena mkongo sa vile mtu mwenye anaenda ujisha makayabo musoko ya Kadutu. Bongo yako tutaanza kuwa nafatilia kila kitu alalupe. Wale ba DGM bekuwa na bapitisha pitisha hapa ku Petite Barriere Goma, nafasi ingine wanawapitisha bongo yenu ile, mwanze tafuta gisi mutakuwa. Donc nikwambie tu kama bitu vinaanza kuwa bien et très sévère. Bazalendo balishakuwa mu ville ya Bukavu na biko tena yulu ya ville ya Bukavu, donc wanazunguruka Bukavu mpaka saa hii. Nikwambie tu kama moto iko inawaka maparti mingi sana, moto iko inawaka Kavumu, masasi mina kwambia lilia mwaibu siku danger, mina kwambia CNPSC batoto ya mama munaona tunawatia pale kumapicha pale, aba ndio wenye biko napigana kule Bukavu, kule ngambo ya Kavumu. Aba ndio wenye biko wanapigana kabisa mu niveau ya Kavumu na mambo iko mzuri sana. Aba ni batoto yetu, bandugu yetu benye tuliishi nabo mu maisha. Aba ni batoto ya Kavumu, ni batoto ya Kavumu, ni batoto ya Kabamba, ni batoto ya Katana. Donc nikwambie CNPSC inaendelea kupigana kabisa. Mulibaona nyinyi wenyewe gisi tulibatembeleaka, tunaenda kuba encourager, tuwapatia mwa encouragement, na ni mzuri sana ile wakati ambapo unapata kitu kidogo sukari, patia watoto wetu bapate nguvu, sukari nini, baone kupigana tena, eh? Na hapa kabisa jana waliniita wakaniambia, bwana, tuko kumoto huku, moto ya danger. Ase Kolomboka, tuko kumoto ya danger. Ha, ni mimi wako Kolomboka, Mwenyekiti mwenyewe utaponda subscribe bwana, Ponda subscribe kwa wingi. Watu wengi wamesahau kuponda subscribe. Ponda subscribe yako ikiwa ni mara yako ya kwanza kuhusika na sisi kutuangalia, ponda subscribe yako. Na ukitaka kuingia ndani ya kundi letu la WhatsApp, wewe tu utatuandikia kwenye WhatsApp yetu, utaponda pale kwenye Holly Officiel chini ya titre na logo yetu iko pale, ponda pale, utaona namba zetu za simu ziko pale ambazo kabisa utakuwa umefuatilia kila kitu kyote à la loupe, donc ma video kila kitu kyote na mchango ya watu wote kwa masemi, yani mchango wenu wa kusema, yani mawazo yako nini utaipata pale na utatia yako pale na kuingia mfamilia yetu. Na hapa kabisa uwe pamoja nasi katika mambo yote, na sisi tutaendelea kwa pamoja na wewe saa yote na dakika. Donc niko hapa kwa ajili yako. En plus kipindi chetu cha neno la Mungu kinaendelea, yani tutakuwa tunawapatia na neno la Mungu kama kawaida, yani tulikuwa tungali tunatengeneza vitu yote.